Asante sana mtazamaji wa Informative TV, ni kushukuru sana kwa kunifuatilia toka banda tutotoka, kwa maana kile chuo cha usafirishaji, na sasa tumekuja katika Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, kwa maana Tanzania Open Universities out. Je, kuna kitu gani hapa katika banda hili? Hakikisha fuatilia hapa upate maelezo ya kutosha. Mimi naitwa Albert Kilala na mwenzangu anayenisaidia katika lugha ya alama atakuwa anakusaidia wewe ambaye huwezi kunisikiliza kama una changamoto yote ile, fuatilia lugha hii alama kwa maana kupata tafsiri halisi nini kinafanyika ndani ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Na moja kwa moja tunaongea na dada hapa. Jina lako tafadhali?
Mimi naitwa Dr. Harriet Hela Kihampa, ni staff kutoka Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Yeah.
Sawa sawa, nisaidie, tunapozungumzia Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, ukubwa wake ni upi? Kina hudumu sehemu gani hapa nchini Tanzania?
Chuo Kikuu Huria cha Tanzania ni chuo cha umma na ni chuo ambacho kina matawi katika mikoa yote ya Tanzania bara na pia tuko katika Zanzibar, tuna ofisi pia huko na tuna program mbalimbali zikiwemo certificates, kuanzia certificates, diploma, shahada ya kwanza, postgraduate ikiwemo masters mpaka PhD.
Sawa sawa. Ambaye hajapata nafasi ya kufika kwenye maonyesho haya na ambaye yuko safarini kuja hapa sasa, akifika katika banda hili atarajie kuona kitu gani?
Kwanza kabisa tuwakaribishe sana, karibuni katika banda letu la Chuo Kikuu Huria cha Tanzania ambapo tunashiriki katika maonyesho haya ya elimu, ujuzi na ubunifu hapa jijini Tanga. Tumekuwepo hapa kuanzia tarehe 25 ya mwezi huu wa 5, na katika banda hili mtaweza kujionea mambo mbalimbali. Kwanza kabisa tutawaonyesha program mbalimbali za masomo ambazo tunazitoa katika chuo chetu, ikiwemo katika fakati zetu tano: fakati ya business, fakati ya elimu, fakati ya science, fakati ya sheria na fakati ya social studies. Kwa hiyo mtajionea program mbalimbali ambazo mnaweza mkaja mkajiunga. Lakini pia tunaonyesha tafiti mbalimbali ambazo zinafanywa na wanataaluma katika chuo chetu Huria cha Tanzania. Vile vile tunazo huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo tafiti ambazo zinaelekea kutoa msaada na kutoa uwezesho kwa watu wenye mahitaji maalum. Kwa mfano tunazo program fulani ambazo mtakuja kuziona katika sehemu yetu ile pale ambao tunafanya tafiti za kusaidia watu wenye matatizo ya uoni hafifu na usikivu. Kwa hiyo mtaweza kujionea kile ambacho Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kinafanya.
Aha.
Karibuni sana.
Katika idadi ya huduma unazozifanya ama shughuli unazozifanya nyingi zinajikita zaidi kuwasaidia watu wenye changamoto, ulemavu. Kwa nini?
Sawa sawa.
Kwa nini mmeamua kujiweka huko?
Ni kwa sababu Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kinalenga kutoa huduma kwa jamii. Kwa sababu sisi mission yetu na vision ikiwemo taaluma, utafiti na huduma kwa jamii. Kwa hiyo katika hiyo eneo la huduma kwa jamii ndio tunafanya shughuli kama hizo.
Naam, mtazamaji, sasa tutakwenda kuona hizi huduma zinazotolewa ndani ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania ambapo kinaandaa mabingwa wenye uwezo mkubwa wa kufanya kazi tena wakisoma wakiwa kazini. Mmoja ni mimi mwenyewe hapa ninazungumza, Albert Kilala, ni mwanafunzi rumina za chuo hiki hapa ambayo tumeweza kusoma hapa na hatimaye kupata elimu ya kutosha na kuwatumikia jamii. Twende sasa nipeleke katika hizi huduma ambazo zipo wapi?
Karibu sana.
Tunaanzia wapi? Kwa haraka kidogo.
Tunaanzia hapa.
Wapi?
Tunaweza kuanzia hapa.
Ehe, twende haraka kidogo.
Hapa ni katika dawati la
Aha. Hapa ni katika dawati la geukia hapa hivi. Yes.
Hapa ni katika dawati la idara inayohusika na udahili wa shahada za awali, ile certificate, diploma pamoja na bachelor degrees. Kwa hiyo hapa tumeonyesha vipeperushi vinavyoonyesha program zote tulizonazo, ikiwemo program ya foundation ambayo inatolewa kwa wale ambao walikosa sifa kidogo za kujiunga na shahada ya kwanza. Kwa hiyo wanaweza wakaja kwetu, wale ambao wamefanya mtihani wa kidato cha sita au diploma hawakupata sifa za kujiunga na degree ya kwanza, wanaweza wakaja wakafanya hii kozi ambayo ni kozi inaweza kutumika kama daraja la kuwapa sifa kujiunga na shahada ya kwanza, na wanaweza kujiunga katika chuo chochote hapa Tanzania.
Haya, mtazamaji, wewe ambaye unahitaji kusoma chuo kikuu lakini unakosa sifa, mamlaka ilizopewa ama chuo kilichopewa jukumu la kumsaidia huyu Mtanzania afanye foundation course ni Chuo Huria pekee. Kwa hiyo ndoto yako iko pale pale, mara hapa kumaliza unakwenda chuo kile ambacho unahitaji kusoma. Hapa kitu gani kwa haraka sana?
Hapa ni dawati la postgraduate studies. Kwa hiyo zile degree za masters na PhD zinapatikana hapa. Kwa hiyo Watanzania wanakaribishwa kuja kujiunga katika postgraduate studies, na mfumo wetu wa kujisomea ni mfumo unaitwa blended.
Nini manake?
Ambao mtu anaweza kusoma, si kwamba lazima aje darasani kila siku awepo pale. Kwa hiyo Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kinatoa masomo kwa mfumo huo. Unaweza ukasoma hali ukiendelea na kazi zako na ukiendelea na majukumu yako ya kijamii. Karibuni sana.
Haya, hicho ndio Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Hakika wamejiandaa. Kumbuka, huachi shughuli zako, unasoma ukiwa katika shughuli zako, na wakati huo ukijua na kusaidia na walimu nini wanakusaidia ukafanye kwenye shughuli ya kazi. Hapa ni kitu gani kinafanyika?
Hapa ni dawati la International Students. Kwa hiyo sisi Chuo Kikuu Huria cha Tanzania pamoja na wanafunzi wa hapa nchini pia tuna wanafunzi wa kimataifa. Mpaka sasa tumedaili zaidi ya wanafunzi 250 katika huu mwaka wa masomo kutoka katika miaka mitano ya masomo kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo dawati hili ni wale wanaojihusisha na msaada kwa wanafunzi walio nje ya Tanzania.
Kwa uchache nitapenda kuona maswali kadhaa hapa. Kama taifa tunapokwenda katika internationalization, ni namna gani nyinyi mweza kwa msaada kwa vyuo vikuu vingine ambavyo vinahitaji kufanya kuwa vya kimataifa? Kwa maana nyingine, Open University of Tanzania ni chuo cha kimataifa kwa sababu kina international students, na bila shaka mnakutana na wanafunzi hao kwa namna ambayo mna nyinyi sahihi, labda online mnakutana nao au labda kwa namna yote ile, namna gani mnaweza kuwa msaada kwa vyuo vikuu vingine?
Tunaweza kuwa msaada. Kwanza wanaweza kuja kwetu wakapata uzoefu jinsi ambavyo tunapata hii linkage pamoja na wanafunzi wa kutoka mataifa mbalimbali, kwa sababu tunayo hiyo directorate maalum ambayo inadili na wanafunzi wa kimataifa.
Na kwa masomo ambayo yako practical mnafanya vipi?
Kwa masomo ambayo ni practical tunazo tunasema MOU au Memorandum of Understanding na taasisi nyingine mbalimbali. Kwa hiyo wanafunzi wetu wanaweza pia wakapata nafasi za kufanya practical katika vyuo tofauti tofauti. Vile ambavyo hatuna pia pale chuoni kwetu wanaweza wakaenda wakafanya katika sehemu nyingine.
Sasa wakati tunakwenda sehemu nyingine, na swali ambalo nataka nisaidie. Kama taifa inakuwa na mipango ya miaka 10, miaka 50 ya kitaifa ambapo tunatarajia kufanya jambo fulani, ni namna gani kozi zenu ambazo mnazitengeneza zinalenga kufikia malengo? Kwa mfano sasa hivi tunajenga, tumalizia, tunakamilisha SGR. Sasa namna gani nyinyi mnaandaa wa kutoa huduma kwenye SGR? Tulikuwa tuna mpango wa kuchimba mafuta, namna gani mnatoa kozi ambazo wakihitimu watakwenda kuchukua hizo nafasi, badala kwamba watu wasome kozi zile zile. Wengi wanataka kusoma udaktari, lakini mtaani kuna madaktari ambao hakuna ajira. Tunataka kidogo unique course ambazo zitahitaji, yani akimaliza anakwenda kazini. Mipango ipo vipi?
Kwanza kabisa sasa hivi Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kiko katika mkakati wa kuhuisha na kuboresha mitaala yake ya masomo mbalimbali. Kuna programu mahususi iko chini ya mradi unaitwa HEET, na katika mradi huo chuo kikuu kinahuisha mitaala yake ili kukidhi mahitaji ya soko la kisasa zaidi. Kwa hiyo sasa hivi tutakuja na mitaala ambayo imeboreshwa bora zaidi, na pia tukilenga hii sekta ya elimu ambayo imeboresha mtaala na masomo ya elimu ya chini kuzingatia zaidi ujuzi.
Ujuzi hapa ni kuna nini?
Yes. Hapa ni ile sehemu ambayo nilikuambia awali, tukijishughulisha na huduma kwa jamii hasa kwa watu wenye mahitaji maalum. Tunaye ndugu yetu Kaka Abia hapa anaweza kutueleza zaidi.
Kaka Bia, nizungumze Kaka Bia hapa bila shaka. Kaka Bia, habari yako?
Mzuri sana.
Karibu, nisaidie nini hasa kitu gani kinachokuwepo?
Hapa tunatoa mafunzo kwa watu wasioona na viziwi. Tunahakikisha kwamba wana uwezo wa kupata hayo mafunzo bure kabisa kwa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Na vile vile tuna mwalimu ambaye anahusika zaidi na ufundishaji kwa hayo mafunzo, anaitwa Mr. Ngoi. Mr. Ngoi anaweza kukueleza kidogo zaidi.
Mimi sio mbishi, naongea na Bwana Ngoi hapa. Mr. Ngoi, habari yako na hongera kwa kazi.
Asante nawe pia.
Kwa uchache niambie nini hasa ambayo unavifanya hapa kuhakikisha kwamba ndugu zetu wasioona na waweza kupata taaluma hiyo unayoitoa hapa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania.
Sawa sawa, ni kwamba tunahusika na utoaji wa elimu ya teknolojia, yani TEHAMA, teknolojia ya habari na mawasiliano, kwa kutumia programu saidizi, hasa kwa upande wa makundi mawili ambayo yamesahaulika sana na yako nyuma sana, makundi ya viziwi pamoja na wasioona, ambapo mtu asiyeona anatumia application maalum kwenye kompyuta yake. Utafanya mchakato wa kuinstall kwenye kompyuta, na ni kompyuta ya kawaida tu, halafu itakuwa inamsaidia au itamhudumia sasa, kwa badala ya kutumia kioo cha kompyuta atatumia speaker, ambapo ile programu yake itakuwa inatumia mfumo wa sauti. Halikadhalika pia na simu janja, yani smartphone, kuna application yake pia una install mule, Badala ya yeye kuangalia kwenye kioo, akigusa tu pale kwenye kioo moja kwa moja inaongea, kama ni settings, kama ni Google, kama ni Play Store, kama ni Google Play, App Store na application nyingine kama hivyo.
Sasa mimi wa kawaida nikiazima, bwana bwana, hey, nisaidie bwana laptop yako bwana, nitumie kidogo. Na mimi nataka kutumia, wewe itabidi tena tubadilishe hizo application na kadhalika ndio nitumie.
Sasa iko hivi, najua ninyi mnapenda labda kama tofauti na kusikiliza mziki kwa kompyuta au hizi device, ni kwamba hampendi kelele nyingine ambazo zile ambazo hauna utayari nazo na wala huelewi chochote.
Ndio.
Nachokifanya, kuna option, kuna kumute ile sauti au unaweza ukai quit ile application peke yake yenyewe kama yenyewe, kwa sababu ina settings za kwake za kujitegemea.
Umetumia neno nyinyi, kwani sio wewe? Wewe ni nani na mimi ni nani? Kwa nini?
Mimi nisiyeona, wewe unayeona.
Ah, wewe usiona. Sasa tuwekane vizuri hapo.
Kwa hiyo ni mimi nisiyeona na wewe unayeona, lakini watu wale wale tu.
Aha, ni watu wale wale. Aha. Okay, kwa hiyo wewe pia huoni na unawasaidia wenzio wasioona. Ipo nini?
Sio sioni tu, mimi sioni kabisa.
Huoni?
Kwa hiyo nikitaka kujua hata kama jua linawaka lazima nitoke nje, likiniunguza, kumbe jua linawaka. Kwa hiyo hivyo.
Ah, unanifurahisha. Asante sana mwalimu. Asante sana.
Sasa asante sana, karibu sana Chuo Kikuu Huria cha Tanzania.
Okay, sawa. Haya, mtazamaji unaofuatilia, wewe ambao una changamoto ya uoni, huoni ama husikii, usione kwamba ndio maisha yameshindikana. Teknolojia ipo na unaweza kuwa sehemu ya mtu muhimu katika taifa hili ukiwa unatoa huduma mbalimbali kwa wananchi, ukafanya nafasi mbalimbali. Nina rafiki yangu anaitwa Amon Mpanju. Huyu ni mheshimiwa, yuko wizara, ni naibu katibu mkuu na bila shaka wa sheria. Yeye pia haoni. Nimefanya kazi kwa karibu sana. Kwa hiyo naamini kabisa akisikia habari, na nilikuwa namuona na simu yake, akipigiwa simu na bibi wake, simu inakuja, you are beloved wife. Niambie hapa ni nini?
Karibu sana. Kama nilivyokuambia awali kwamba Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kinajishughulisha na tafiti. Tunao wanataaluma ambao wanafanya tafiti katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo katika dawati hili tunao watafiti, tunaye Dr. Mariana Makuu ambaye anajishughulisha sana kwa upande wa sosiolojia. Tunaye Dr. Janet Kigobe ambaye yeye ni mtaalamu wa education. Labda wanaweza wakakueleza kidogo tafiti ambazo wanazifanya.
Haya, na iwe kidogo kweli, naomba wewe waaminifu kwa sababu muda wetu unakimbia kweli kweli. Daktari, habari yako?
Salama.
Hongera kwa kazi.
Asante.
Kwa uchache nini kinafanyika hapa?
Kinachofanyika hapa ni swala zima la kubadilishana uzoefu. Tunayo exchange program ambayo tunafanya na Patandi ambacho ni chuo cha elimu maalum, tunafanya na vyuo viwili vya Norway. Lengo hasa ni kuona namna gani tunaweza kusaidia wale watoto ili tuisaidie pia serikali katika ile kutoa elimu jumuishi, kwa kuona kwamba namna gani wataalamu wa ustawi wa jamii au social workers wanaweza kufanya kazi kwa karibu na wale walimu ili kusaidia hawa watoto. Kwa hiyo tunaenda kule Norway tunajifunza, wakirudi hapa ni lazima sasa waende kwenye jamii kuelimisha jamii namna hasa ya kutekeleza ile mikataba ya kimataifa ambao kuna ule wa haki ya mtoto, lakini pia haki ya mtu mwenye ulemavu. Lakini pia ili kumsaidia huyu mtoto vizuri, tunasaidia pia wazazi ambao ni kina mama wamekimbiwa na wanaume baada ya mtoto mlemavu kuzaliwa. Wamesaidiwa kwa mtaji mdogo, wanatengeneza vifaa kama mapambo, wanatengeneza batiki, zinapata soko kwa wenzetu. Wakati wa conference pale Arusha tunafanya kila mwezi wa 8, wanauza na pia vinapelekwa nje vinauzwa, wanarudishiwa hela ile, wanaendelea kuboresha maisha ya watoto. Na hii imesababisha enrollment kwenye ile shule ya Uhuru Mchanganyiko ambako ndo wanafanyia wenzetu wanapokuja wale wanafunzi kutoka Norway wanafanya ile exchange, wameongezeka watoto kwa sababu wamama sasa hawakai tu chini wakija shuleni, wanakaa wanafanya kazi, tengeneza kipato, wanaboresha maisha.
Wanatengeneza kipato, wanaboresha maisha. Mtazamaji, Chuo Kikuu cha Tanzania kama unavyoambiwa kipo Tanzania nzima na wana mambo mengi, bunifu nyingi mbalimbali, wanatoa huduma mbalimbali. Afisa wangu utanisaidia mimi nifanyie tamati hapa kama hutajali. Na mimi kuna maofisa ambao wako tayari kutupatia taarifa, lakini wewe mtazamaji unaofuatilia Informative TV, hakikisha unafika katika banda hili, katika viwanja hivi hapa katika shule ya sekondari Poverty Line. Lakini kama unashindwa, kila mkoa tafuta wapi kilipo Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Hizi huduma zote zinapatikana. Udahili unaendelea vipi? Ni wakati huu bila shaka udahili, nisaidie kwenye udahili uko vipi sasa?
Udahili unaendelea. Sisi application system yetu iko muda wote, unaweza kuingia online kama uko mbali na hapa katika website yetu ya chuo www.out.ac.tz, na pale utaona application system, utatuma maombi na maombi yatapokelewa.
Utatuma maombi na maombi yatapokelewa. Kumbuka Chuo Kikuu Huria cha Tanzania ni chuo pekee ambacho hakikuhitaji wewe ukae muda wote usubiri mtihani. Wewe siku ukiwa uko fiti tu unaomba mtihani, unafanya mtihani, unachapa hapa. Unasubiri mtihani, unapiga maendeleo, unaondoka. Hiyo ndio inaitwa OPEN University of Tanzania. Haihitaji wewe mpaka siku ya mtihani basi mpate pressure. Unasoma kivyako vyako, unamaliza kivyako vyako. Mimi naitwa Albert Kilala, kwa niaba ya mtangazaji mwenzangu anapatia lugha ya alama, endelea kufuatilia Informative TV.
Informative TV, we believe in knowledge.